Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka Newyorkcity.
Miongoni mwa yale utakayosikia katika jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani Jumatatu ya leo ni kwamba kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW kikao cha 62 kimeng'oa nanga leo kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Wanawake kutoka sehemu mbalimbali za dunia hii wamekusanyika kuzungumzia nini wanachofanya kumkomboa mwanamke na msichana hususani wa kijijini. Na wale walioko katika migogoro ya vita vya wenyewe kwa wenyewe wapewa ushauri, waambiwa sasa fuateni nyayo za Liberia. Na kwa upande wa mashinani, elimu ya mtoto wa kike ni muhimu sana. Utasikia ujumbe kutoka kwa mtoto wa darasa la 7 nchini Tanzania. Kwa haya na mengine mengi, ungana nami Flora Nducha. Naam, leo ni Jumatatu ya Machi 12 mwaka 2018. Mimi ni Flora Nducha na hapa ni makao makuu ya Umoja wa Mataifa nje ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kama tulivyokujuza ni kwamba kuna wanawake kutoka katika kila pembe ya dunia wamekusanyika hapa kwa takriban majuma mawili, watakuwa wakijadili nini kifanyike ili kuweza kufikia fursa za usawa wa kijinsia na hususan kumkomboa mwanamke wa kijijini na msichana. Basi wengi watazungumzia yale wanayoyafanya, lakini vile vile kuna ujumbe maalum kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Tupate maelezo kamili ya ufunguzi wa kikao hicho na Siraji Kalyango.
Akizungumza katika ufunguzi wa kamisheni hiyo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, Katibu Mkuu wa umoja huo Antonio Guterres amesema huu ni wakati muhimu kwa kuhakikisha madaraka na usawa unamfikia mwanamke na hususan wa kijijini ambaye amekuwa akisahaulika.
Preventing and ending violence against women and girls and lifting up marginalized women, indigenous women, women in rural communities, and women refugees and migrants will lift everyone, women, indigenous women, women in rural communities, and women refugees and migrants will lift everyone and ensure that no one is left behind.
Kuzuia na kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na wasichana na kuwainua wanawake waliosahaulika, wanawake wa jamii ya asili, wanawake wa jamii ya vijijini na wanawake wakimbizi na wahamiaji kutamuinua kila mtu na kuhakikisha hakuna atakayeachwa nyuma.
Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na wanawake UN Women Phumzile Mlambo-Ngcuka amesema maudhui hayo yanazingatia ukweli kwamba kampeni nyingi za kumkwamua mwanamke na msichana zinaangazia zaidi wale waishio mijini. Hapa namnukuu: kwa msingi wa kutomwacha nyuma mtu yeyote ni kuhakikisha hakuna anayeachwa nje. Moja ya michango mikubwa zaidi ya kufanikisha ajenda 2030 ni kuondoa ukosefu wa usawa unaokabili wanawake na wasichana waishio vijijini. Mwisho wa kumnukuu Bi Mlambo Ngcuka. Wakati wa mkutano, mada mbalimbali zitajadiliwa ikiwemo vikwazo vinavyokabili wanawake wa vijijini na mwelekeo bora ili wajikwamue. Zaidi ya washiriki 8,000 watahudhuria wakiwakilisha mashirika zaidi ya 1200 ya kiraia. Hali kadhalika viongozi wa serikali za nchi, wanachama wa Umoja wa Mataifa pamoja na vijana.
Tunaendelea kusalia na masuala hayo ya kikao cha kamisheni ya 62 ya hali ya wanawake duniani, maudhui mwaka huu ikiwa ni fursa na kufikia usawa wa kijinsia na hususan kumkomboa mwanamke wa kijijini na msichana. Wengi waliotoka mashinani wameeleza huko mashinani wanafanya nini basi ili kuweza kuhakikisha mwanamke anakombolewa. Tupate maelezo kamili na Assumpta Massoi.
Karibu katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kuanzia kutoka New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikukaribisha hii leo katika mahojiano. Tuna mgeni ambaye ni mshiriki wa mkutano wa 62 wa Kamisheni Hali ya Wanawake Duniani CSW ambao unafungua pazia hii leo hapa makao makuu ya Umoja Mataifa. Katika mkutano huu ambao unaanza leo, ninyi mna ujumbe gani?
Ujumbe wetu ni kwa wasichana na wanawake dunia nzima, kuambia kwanza changamoto ambazo wanapitia ziko katika nchi zote, lakini pia kuna watu ambao wanafanya kazi kukabiliana ama tunafanya kazi dhidi ya hawa wanawake na hawa wasichana, kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa, kuhakikisha kwamba majamii na wazazi wao na wao wenyewe wamepata haki zao. Naam.
Na ukija katika mkutano huu wanasema wanaangazia zaidi wanawake na wasichana wa vijijini, mnawafikia?
Tunawafikia kweli. Nchini yetu Shirika letu limefanya kazi kuanzia mwaka wa 1995 na tumefikia kaunti tofauti tofauti katika nchi yetu. Na kazi ambayo tunafanya, tunaenda katika jamii yenyewe. Kama mimi mwenyewe nafanya Kwale County. Katika ile Kwale County tuna level tatu ambazo tunafuata. Ya kwanza ni kuhamasisha jamii kuhusu haki za wanawake na haki za wasichana. Pili, tunawafanyia utetezi kisheria na tuseme wale members wa County Assembly. Tunafanyia utetezi kuhakikisha kwamba kuna sheria ambazo ziko na kuna mikakati inafuatwa kuwachunga hawa wasichana na pia kina mama.
Punde basi tutakuletea ujumbe kutoka mashinani, na leo tunamulika swala la elimu na mtoto wa kike. Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Unaendelea kutufuatilia katika jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha na kumbuka unalipata kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Sasa tuamulike masuala ya amani na usalama. Tunaelekea nchini Liberia. Kama unavyojua, nchi hiyo kwa miongo kadhaa imekuwa kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, lakini hatimaye ilitia mkataba wa amani saini mwaka 2003 na kisha wakapiga kura na kupata rais, na sasa wanafurahia matunda ya amani. Aliyekuwa kamanda wa kwanza wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini humo UNMIL, Meja Jenerali mstaafu Daniel Opande amezungumzia kuhusu migogoro katika bara la Afrika na akatoa ushauri nchi za Afrika zilizo kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, wakati umefika wa kufuata nyayo za Liberia. Maelezo kamili na Selina Cherobon.
Hayo yamesemwa na Jenerali mstaafu Daniel Opande kutoka Kenya, aliyekuwa kamanda wa kwanza wa mpango wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Liberia, UNMIL. Hata hivyo, Bwana Opande amesema kupatikana kwa amani Liberia ulikuwa mtihani mkubwa ambao hatimaye kwa msaada wa Umoja wa Mataifa na ari ya pande zote katika mzozo ya kutaka kumaliza vita, waliushinda mtihani huo na mkataba wa amani ukatiwa saini mwaka 2003.
Nchi ya Liberia waliweka bidii toka mwaka 2003 mpaka wakakubaliana tunataka usalama kwa nchi yetu, na wakachagua president wa kwanza mwanamke, na tangu siku hiyo mpaka sasa nchi hiyo imeendelea mbele.
Na kwa mantiki hiyo,
Nchi zingine ya Kiafrika wanaweza kufuata hiyo njia ya watu wa Liberia ya kuhakikisha ya kwamba wakae kwa amani katikati wao na wenzao ili nchi yao iendelee mbele.
Naam, na kama nilivyokuahidi, sasa tunaangalia ujumbe kutoka mashinani. Leo tunaelekea manispaa ya Morogoro katika shule ya msingi ya Kiwanja cha Ndege. Tunakutana na binti Laurensia, ni mwanafunzi wa darasa la 7, anatoa maoni yake kuhusu elimu na mtoto wa kike.
Mimi kama ninavyojua kuhusiana na mwanamke na anavyopata faida katika elimu. Mwanamke anavyosoma kwanza, anapata elimu na ujuzi mwingi kutoka shuleni kwake. Hata stadi anayosoma inaweza kumpa faida kubwa katika akiwa mkubwa na ujasiriamali wake. Anaweza kufanya shughuli za nyumbani mbalimbali na shughuli za ujasiriamali, lakini kuna wanaume wengine hawajishughulishi na faida na kazi mbalimbali ndogo ndogo, lakini mwanamke ana ujuzi mkubwa na kipaji kikubwa kuliko mwanaume.
Asante sana Laurensia kwa maoni yao na ujumbe maridadi kabisa kuhusu swala la elimu. Basi maoni hayo ndio yanakunja jamvi Jumatatu hii ya leo la jarida letu kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Usikose kujiunga tena na jarida lingine kesho Jumanne. Lakini kumbuka kikao cha kamisheni ya 62 cha hali ya wanawake duniani kinaendelea kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa na kitadumu kwa takribani majuma mawili. Asante. Kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.